Wewe. Kuja tuiue, kuja, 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 kuja tuiue. Kuja, kuja tuue hii nyoka.
Guys, sijui kwani wanawake wamekuwa nini ama sijui kwani Kenya imekuwa nini, sababu before we were talking about Saudi Arabia, we were talking about Iraq, we were talking about those countries outside Kenya, na tukasema vyenye watu wanatumika na kutumia manyoka, lakini saa hizi hizi nyoka zimekuwa ndizo marafiki wa mademu wengine Kenya. Guys, look at this lady. Huyu msichana alikuwa anaenda mahali na huyu msichana ukiangalia ni mtu tu ako na bwana mpole na ni bwana mwenye ako kazi anajituma, lakini huyu mwanamke akaona ile pesa yenye anapewa na bwanake haitoshi, akaamua aende akatafute utajiri mahali pengine, na akaenda akapewa hii nyoka. Lakini guess masharti yake aliambiwa, enda ufanyie bwanako hii na hii alale. Akishalala muweke ile nyoka kwa matako. Ukishamweka ile nyoka kwa matako, uitoe tena, ukuje turudishe kwa mtu mwingine, na yeye uende umweke kwa matako. Niambie, ni ushetani gani? Ni ushetani gani iko na wanawake? Ni ushetani gani ambayo iko Kenya? Kenya, who is ruling Kenya? Kenya inatawaliwa na spirit gani? Sababu sielewi. Sijui kwani watu wanafikiria nyoka ndizo zinatapika utajiri ama ni nini? And let me tell you, shetani ana chake. Shetani ana chake, and I congratulate this man of this TV sababu ameweza ama wameweza kushikana na wakaua ile nyoka bila kuogopa uchawi, sababu uchawi haina nguvu na uchawi haitawahi kuwa na nguvu guys. Usiwahi danganywa ukaacha mchawi akakutawala ukiogopa. Wameambiwa that sababu ya kuua hii nyoka watakufa wote. Acha tuone wakikufa, ndio ujue ni kuuziwa watu wanauziangwa uoga. Watu tuacheni hizi guys, acheni hizi. Unabeba anji nyoka unaenda unashika nyoka unaiweka kwa kibeti na unabeba ile kibeti vizuri sana, ukiwa umebeba nyoka na unaiita ati flower. Ati haifai kuitwa nyoka, ni flower. What is a flower and what is a snake? Do you want to tell me that we have become so fools that we are not understanding or we are not differentiating the difference between a flower and a snake? Sababu huyu demu anasema that hii nyoka waliambiwa waite flower. Wewe ukibeba hii unaona ni flower. Wewe ukibeba hii hata ukiikuja ukiweka kwa bag ulibeba flower. Hujui flower ni nini? Ndio ukakuja nyoka kama hii. Ukakuja ukaiweka kwa kibeti ati ni flower. Kwa nini watu wanadanganywa? Kwa nini watu wanafumbwa macho na shetani? Kwa nini watu wanatumia njia za kishetani wakiona tu? Why are you being blackmailed? Why do you agree to be blackmailed na kitu kama hii flower, nyoka, na umeibeba tu vizuri na unajua madhara yake. Yaani unachukua uchawi, unachukua mapepo unapeleka kwa nyumba yako na unajua madhara ya hiyo mapepo. Unajua ti ukimesi masharti moja tu hivi, you have to pay for it. Kwa nini mkajitie? Kwa nini mtu akajitie kwa shida akijua that najipeleka kwa shida? Kwa nini? Why, kwa nini watu wamechange wakageukia the idol gods? Why? Kwa nini watu wamesahau hadi maandiko? This is a serpent. Guys, if it comes a time, if you know that you are there, na unajua hujafikiwa na mind kama hii, and you feel that kuna ile mind yenye inakuelekeza acha nikatafute utajiri na njia fulani, tafadhali kemea hiyo pepo. Ambia Mungu asikubali ukafikiwa na wakati kama huo. Ambia Mungu akubariki, aharakishe baraka zake zikufikie, ndio usikuje ukafikiwa na time kama hii ya kuabudu utu tumiungu.
You can imagine doing that to your husband, and the same husband you are going to sleep with him. The same husband utalala na yeye. Hmm? Utalala na huyo tu, utalala na yeye vizuri sana, na ukijua ni nini umemfanyia. That way tunaambiangwa mwanamke anaweza akakumaliza mkicheka tu, mnacheka tu na anakumaliza na hujui. Hivi ndivyo tulikuwa tunaambiwa. Nyoka, unabeba nyoka tu, umebeba flower. Na yule mwanaume wa pili mwenye alikuwa aende pia muingize kwa matako, anasema alikuwa ameambiwa akiingiza bwanake kwa matako, arudi aende aingize yule mwanaume mwingine kwa matako ni tajiri, that ile utajiri yake itaama kule ikuje kwao. Ulisikia wapi? Hizo zote mlisikia wapi? People are working hard. Si ati kuchukua utajiri ya mtu fulani unapeleka kwa mtu fulani. Na alikuwa ufanye hiyo mambo yote akiwa wapi kwake alikuwa aingie aji, ama pia ni madawa alikuwa atumie. Guys, be careful of this. Hebu watu tukueni makini na yule mwenye unaita rafiki yako. You don't know, you don't know. You don't know who is that next to you. So watu wakuwe makini sana. Watu wakuwe makini sana na watu waombe sana. Sababu huyu jamaa, kuna mtu kama wewe unajua ni mcha Mungu, Mungu hata kuachilia kwa mambo zingine. Sababu huyu jamaa Mungu ameona tu. Sababu hiyo nyoka kama ingefaulu kupelekwa kule, hatujui huyu mwanaume ni nini kingemfanyikia. Lakini Mungu akatuma huyu jamaa wa hii TV. It's so weird. It's a stupidity of high class. Anyway guys, I love you so much. Nawapenda sana tena zaidi. Ingine ni maajabu ya Musa. Na ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. So guys, ndio haya. Ndio haya, hawa ni wale wanawake wenye wamewekwa kwa nyumba siku hizi. So be careful. Be careful with who you call your friend. With who you call your friend, sorry. Be very much careful. Ni nani huyo unaita rafiki yako? Sababu huyu ameelekezwa huku kwote na rafiki. Na ni rafiki mwenye anamwambia huku ukitaka kusucceed hufai kuwa umeolewa. So pia anataka achane na ndoa yake. So guys, be very much careful with what we are doing. I love you so much. Nawapenda sana tena zaidi. Thank you so much. Bye. Let us meet to the next video.